Basi tunakwenda kwake Victor Kinuthia, yuko katika eneo la Sagana, kaunti ya Murang'a, ambapo mwili wa mwendeshaji bodaboda mmoja anayeshukiwa kuanguka ndani ya mto Sagana siku ya Jumamosi bado haujapatikana. Inadaiwa familia yake inaendelea kuiomba serikali ya kaunti kuongeza juhudi kuweza kumtafuta ama kutafuta maiti ya mwendeshaji bodaboda huyo. Victor Kinuthia, je, ugumu uko wapi katika kupata maiti hii? Inawezekana kwamba ilisombwa na maji ama namna gani? Mpaka kufikia sasa tunaweza kuona watu wamekusanyika hapo, lakini je, kuna juhudi zozote za kuopoa mwili huu kutoka kwenye mto huo ama shughuli zimeshindikana?
Naam, shukran. Na kama ulivyosema, tuko katika mto Sagana ambao uko katika mpaka wa kaunti ya Murang'a na kaunti ya Kirinyaga, na ukitazama nyuma yangu utaweza kuona wenyeji pamoja na wanafamilia wa mwendeshaji bodaboda huyu wameweza kufika hapa, kwani shughuli za kutafuta mwili wake zinaendelea, na inasemekana kwamba timu moja ya vijana ambao wanajua kuogelea imeweza kutoka kaunti ya Nyeri hadi kuja hapa kaunti ya Murang'a ndio kuweza kusaidia katika juhudi hizi. Na wanafamilia ningependa kuzungumza nao kwa sababu tuko nao ndio watuelezee hasa kwa nini wanafikiria kwamba mmoja wao alizama katika mto huu. Karibia hapa, anza kwa majina yako na tuelezee nini kiliendelea.
Jina langu ni James Juraita kutoka Gaitega, kaunti ya Murang'a. Tumefikiria mtoto wetu ameanguka kwa hii mto Sagana kwa sababu pikipiki yake ilipatikana hapa chini ya mto na viatu yake moja ikiwa karibu na mto kama 1 meter and a half. Kwa hivyo tunaonelea alirushwa kwa mto na watu ya kaunti ya Murang'a walikuja wakachukua pikipiki, kuchukua pikipiki na kiatu yake. Alafu wakatuma watu wa fire brigade wakaja wakasema ati hapo ni deep sana, hawawezi ingia huko, tugojee siku 3 ndio arushwe juu. Sasa shida yetu kubwa ni huu mtoto wetu akirushwa na maji tu atapelekwa mpaka huko chini huko, mto Tana inaenda inakimbia sana. Lakini leo iko watu wamejitolea kutoka Nyeri kuja kutafuta hii mtoto divers kutoka Nyeri, lakini wanaonekana wako na bidii sana, lakini vitu ya kufanya kazi serikali yetu inasaa kuwafikiria sana, kwa sababu kama angekuwa na vifaa ya kutoa mtu huyo mtoto angetolewa saa hii. Kwa hivyo asante.
Ningependa labda tuzungumze na babake kijana, labda pole kwa tukio hilo. Anza kwa majina yako, tuelezee kijana alikuwa anaitwa nani na hisia zenu kama familia na ombi lenu ni lipi?
Kwa majina yangu ni James K. Gatimo. Huyo ni kijana yangu ya tatu. Alikuwa anatoka Murang'a akienda Kagio kwa sister yake, ndio akapata hiyo ajali hapa. So tulionelea ama tulikuwa tunaomba serikali itusaidie. Hao divers wa Murang'a walikuwa hapa na
Na kaunti ya Murang'a kama ingeweza hata hii daraja ikionekana, hii mabati ya upande kama ingekuwako, hiyo pikipiki ingeanguka kwa mto. Sasa hiyo mabati tunaambiwa na watu ya Sagana ilikuwa imefungwa na binding wire. Binding wire kusema ukweli haiwezi saidia hata mtu akigonga na viatu atarusha hiyo mabati kwa mto. Kwa hivyo tunaomba hata huyu mtoto akitolewa, serikali ifikirie mambo ya watu ya sisi, kwa sababu daraja hata sasa watu akipidi ataanguka huko. Kwa hivyo serikali mtusaidie.
hao divers walikuwa hapa jana, walikuwa wanaitisha 80,000. Mimi nilitoka hospitali juzi so by jana yote ndio ni kazi. Hata nimetoka nyumbani usiku ni by saa 1 nimekuwa hapa mguu na ni kama kilomita 15 nikikuja kuona kama mtoto wangu atasaidika. My sister, na kuomba shukrani, nakwambia shukrani sana huyo tuko naye hapa. Huyo ndio alikuja nyumbani akasema kama divers wamekataa sababu naitisha 80,000 atatoa divers Nyeri. So my sister, thank you very much na Mungu akubariki.
Hali ilivyo huzuni mingi, na labda tumalizie na karibia hapa, anza kwa majina yako, tuelezee nyinyi vijana kutoka Nyeri ni changamoto gani ambazo huwa mnapitia hasa kama leo kutafuta mwili wa mmoja katika mto?
Mimi naitwa Patrick Gichuki Gikaria. Mimi ndio chairman wa hii kikundi inaitwa Nyeri Chania Divers. Sasa wakati sasa nilipigiwa simu usiku, sasa tuliweza kupatana nao vijana wengine leo asubuhi na tukapanga vile tutakuja pande hii, na tumefika hapa, tumeona yenyewe sio mahali mzuri sana juu maji ni mingi, yenyewe ni dipu.
Tena kuna hata mashuma ingine tunaambiwa ni ya reli iko huko ndani, na sisi hatuna vitu ya kuingia. Huwaga tunajitolea, tunaingiaga hata tunaingiaga hivyo tu. Mtu anabeba hewa, ikimalizika unatoka juu, unapumzika, unarudi tena. Kama tungekuwa na airbag hii vifaa ya kuogelea ingekuwa rahisi, juu hata ni mtu mmoja tu huyo akiingia tunamgoja, akitoka tu ule mwingine anaingia. Kwa hivyo tungeomba viongozi ama mtu yoyote anaweza kutusaidia tutafutie hizo vifaa. Juu hii ni kitu inaweza tokea kwa kila mtu. Juu hata juzi tulikuwa hapa Mathira, kuna kijana tulitoa hapa kunaitwa Mwada. Kuna wengine tulitoa pale ile demu iko pale ukiingia hapo ya Gatika, vijana wawili. Sasa huwaga tunaitwa na sisi haturudi nyuma. Mtu unawasha kazi zetu, hata kama ni kibarua unawasha, juu hiyo ni kitu iko ndani yetu. Hatuwezi kujikaza ama ati tukuje tusumbue familia. Tunaombaga vile tunaweza pata huyo mtu. Hata leo tunaomba, hata tuliomba tuweze kupata huyo mtu, juu tunapitiaga mahali kuna wanyama kama hii Sagana mnasikiaga inakuwaga na wanyama. Sasa hata sisi mue mkituombea.
Asante. Asante, asante.
Ndio.
Na hivyo ndivyo hali ilivyo, na matumaini ya kila mtu hapa ni kwamba mwili wa kijana huyu utaweza kutolewa ndani ya mto Sagana. Na kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro kutoka hapa kaunti ya Murang'a, jina langu ni Victor Kinuthia.